Usisahau kushare, kusubscribe na kulike.
Bwana awe nanyi. Somo la Injili takatifu ilivyoandikwa na Marko. Nasoma Injili ya Marko sura ya 6 aya ya 7 hadi ya 13. Yesu aliwaita wale thenashara, akaanza kuwatuma wawili wawili, akawapa amri juu ya pepo wachafu, akawakataza wasichukue kitu cha njiani isipokuwa fimbo tu, wala mkate wala mkoba wala pesa za kibindoni, lakini wajifungie viatu. Akasema, msivae kanzu mbili. Akawaambia, mahali popote mtakapoingia katika nyumba, kaeni humo hata mtakapotoka mahali pale. Mahali popote wasipowakaribisha ninyi wala kuwasikia, mtokapo huko yakung'uteni mavumbi yaliyo chini ya miguu yenu kuwa ushuhuda kwao. Wakatoka wakahubiri kwamba watu watubu. Wakatoa pepo wengi, wakapaka mafuta watu wengi waliokuwa wagonjwa, wakawapoza. Neno la Bwana. Habari ya uchafu unaoendelea, namna wanavyonyonya maskini, namna ambavyo dini yao wanasali lakini ni dini ya kinafiki. Wanasali mbele ya Mungu lakini mbele ya binadamu wanawadhulumu. Basi Amosi akafunga safari, akatoka kusini akaenda kaskazini Galilaya, hasa maeneo ya Betheli. Anafika huko Amosi akaanza kueleza habari ya ubaya wanaofanyika na kuambia watu wabadilishe mwenendo yao. Basi alivyosema hivyo, Amazia ambaye alikuwa kuhani mkuu anamgeukia Amosi, kwa sababu aliogopa kwamba haya anayeyasema Amosi yakimfikia mfalme Yeroboamu wa pili, kuanzia yeye kuhani mkuu mpaka na wengine watapoteza madaraka yao, na hivyo ni bora kumnyamazisha Amosi, ujumbe wake usiwafikie watu hata ukamfikia mfalme. Ndio kisa cha Amazia kumwambia Amosi haya tuliyosoma. Anamwambia, Amazia alimwambia Amosi, ewe mwana, nenda zako ukimbilie nchi ya Yuda, ukale mkate huko, ukatabiri huko, lakini usitabiri tena huku Betheli, kwa maana ni mahali patakatifu pa mfalme. Usilete ujumbe wako huku, utatupotezea ulaji. Rudi huko kusini. Basi Amosi katika kumjibu Amazia ambaye alikuwa kuhani mkuu anamwambia, mimi sikuwa nabii wala mwana wa nabii, bali nakuwa mchungaji na mtunza mikuyu, naye Bwana akanitwaa katika kufatana na kundi. Bwana akaniambia, enenda uwatabirie watu wangu Israeli. Hili ndilo jibu ambalo Amosi anamjibu Amazia. Wapendwa, binadamu yeyote anahitaji mafanikio, anatafuta mafanikio, yawe ya kimwili, yawe ya kiroho. Mwanadamu katika maisha yake anapenda kufanikiwa. Na mafanikio haya mwanadamu anapenda kukua Kupiga hatua kutoka hatua moja kwenda nyingine, ni kitu kizuri. Lakini mafanikio yoyote ambayo tutatafuta katika maisha ya mwanadamu, kama hayaendani na ucha Mungu, haya mafanikio yatatugharimu. Mafanikio utakayotafuta katika maisha yako kama hayaendani na ucha Mungu, hayaendani na mpango wa Mungu, yatakugharimu. Ni mafanikio unayoyatafuta katika maisha yako. Ukiyatafuta mafanikio katika kuwadhulumu wengine na kuwanyanyasa wengine na kuwafanya wengine waondoke na masikitiko na manunguniko wakati wewe unafanikiwa, hayo mafanikio utakuja kuyalipia. Kipindi cha Nabii Amos, matajiri walipata mafanikio na nchi ilikuwa na hali nzuri ya kiuchumi, lakini maskini walikuwa wanaonewa, maskini walikuwa wananyanyaswa. Na kibaya zaidi, hata ujumbe wa Mungu unapokwenda kupitia Nabii Amosi, wanataka kuunyamazisha kwamba toka hapa, usiseme hayo, usituambie kitu. Wakati fulani tunapokuwa tunahangaikia mafanikio maishani, hata pale ambapo tunaonekana tunakosea, hatuko tayari kusikiliza ujumbe, tumeziba masikio. Katika kutafuta mafanikio, imefika sehemu nyingine tunatafuta mafanikio kwa mikono michafu. Mafanikio yoyote utakayoyapata kwa mikono michafu, haya yatakugharimu. La mwisho, tukumbuke katika maisha siku zote, jitahidi uishi maisha yako na usimfanye mtu akashindwa kujitetea kwa namna yoyote akaamua kushtaki kwa Mungu. Maskini au mtu yoyote ambaye ni mnyonge kwa lolote ambalo umemtendea, akipiga magoti mbele ya Mungu kwa haki yake na kukushtaki mbele ya Mungu, hiyo mashtaka hayo kwa Mungu hayapiti bure. Lazima Mungu atayasikiliza. Somo letu la Injili tunamuona Yesu. Yesu anawatuma thenashara, tena anawatuma wawili wawili. Na anapowatuma anawaambia, kwanza anawapa amri juu ya pepo, watoe pepo. Kwa nini anawapa amri juu ya pepo? Mtazamo wa Wayahudi kipindi cha Yesu ilikuwa ni hivi: mahangaiko yoyote ambayo mwanadamu anayo maishani, iwe ni dhuluma, iwe ni magonjwa, kukosa haki au nini, chanzo chake kubwa ni mapepo, ambaye mkuu wake ni shetani. Hivyo mwanadamu akikosa haki, mwanadamu amepata ugonjwa, mwanadamu mambo hayaenda vizuri, kuna pepo. Ndio maana mwanadamu anahangaika sasa kuyaondoa haya mapepo kipindi hicho, ili kwa kufanya hivyo mwanadamu aende katika hali nzuri. Na Yesu aliwafundisha kulingana na mtazamo wao ili waweze kumwelewa. Na ndio maana Yesu anawaambia watoe pepo. Katika kutoa pepo maana yake wapoze wagonjwa. Katika kutoa pepo maana yake watende haki, waondoe dhuluma na yote ambayo yanaendana katika mlolongo huo. Lakini kama haitoshi, anawaambia wanakokwenda waende wawili wawili, wasiende mmoja, waende wawili wawili. Lakini pia anawaambia wasibebe mkate wala fedha, lakini wachukue fimbo ya kuwasaidia kutembea umbali mrefu, wavae viatu vitakavyosaidia kutembea, wasichukue kanzu mbili, moja inawatosha. Wasichukue vitu ambavyo watajirundikia mali ambazo haziwasaidii katika utume wanaopewa. Lakini utume wanaoenda kufanya ni utume gani? Kwanza watoe pepo, wapoze wagonjwa. Huu ndio utume wanaopewa. Je, utume huu nasi tumepewa? Ulimwengu wa leo, nasi tusipokuwa makini tutarudi katika mtazamo ule ule wa Kiyahudi wa kwamba chochote ambacho hakiendi sawa katika maisha ya mwanadamu kuna pepo.
Tunaanza kurudi huko huko. Chochote ambacho hakiendi sawa katika maisha ya mwanadamu, kuna pepo. Yaani umemaliza chuo, hujapata kazi, hujaajiriwa, kuna pepo hapa linalozuia bahati yako. Na hivyo utatafuta maombi, kusali na kuliondoa hilo pepo ili upate ajira. Unafanya biashara, biashara haiendi vizuri, hapa kuna pepo au umetupiwa jini linalopelekea wewe usifanikiwe katika biashara hiyo. Hata kama huna ubunifu wowote kwenye biashara yako, hata kama unafanya biashara yako kwa mazoea, hata kama huna kauli na lugha nzuri, unafikiri kwamba umetupiwa pepo. Unasoma uko chuo, unasoma mitihani hufanyi vizuri, wewe unafikiri kwamba kuna pepo, kwa sababu unaposoma umesoma moduli, umetoka umeenda kwenye mtihani umesahau. Hapo lazima kuna kitu. Mimi akili zangu huwa ninazifahamu, lakini hujui kwamba somaji ya sekondari na chuo ni tofauti. Inakuhitaji uelewe kesi, uelewe nini unakwenda kupresenti, sio kukariri kama ulivyokuwa unakariri sekondari. Unasoma kwa mazoea. Ukiferi unasema kuna pepo, umetupiwa pepo. Wala. Lakini wakati mwingine hujajitambua kwamba wewe ni slow learner. Usijilinganishe na wengine ambao akipitisha daftari mara moja hivi tayari kila kitu kimo kichwani. Wewe unatakiwa kukindilia kwa kweli, kushindilia kweli kweli. Bila kufanya hivyo ukaferi, na wewe unafikiri umetupiwa pepo. Sivyo? Sasa katika mahangaiko hayo ndio maana tunahangaika, tunakesha, tunasali, tunaomba. Kuomba sio vibaya, sijasema kuomba sio vibaya, lakini ukikesha unasali kuomba ufanikiwe katika biashara na huna aina yoyote ya ubunifu katika biashara yako, unakesha unasali ili ufanikiwe katika mitihani na usomi kwa mbinu na ukaferi, huo ni ushirikina kama ushirikina mwingine. Ni ushirikina kama ushirikina mwingine, na hauwezi kutusaidia. Sala, kusali tu hivi mweka imani bila kutumia akili na utashi ambao Mungu amekupa ni ushirikina. Ni ushirikina kama ushirikina mwingine. Unataka umeugua, unataka upone kwa kusali tu, wakati unajua kabisa una malaria, hata hutaki kumeza dawa, eti usali tu maombi upone. Ni ushirikina. Ni ushirikina kama ushirikina mwingine. Haya ni mapepo, kwa mtazamo ni mapepo. Lakini Yesu haishi hapo. Si dakika zangu. Yesu haishi hapo. Katika kufundisha Yesu anaendelea. Anapotuma atuambia tuache, tusichukue mkate, tusichukue kanzu mbili na vingine. Maana yake nini? Tusijihusishe na yale ambayo yatatuchelewesha katika utume ambao Mungu ametupatia. Usihangaike kuongeza kanzu 3, 4, 5, 6, 7. Usihangaike kujirundikia mikate. Unajaza chakula mpaka store wakati wengine hawana hata kidogo chakula hawana. Haya yatakuchelewesha katika utume. Mahitaji unayohitaji katika maisha ya mwanadamu ni mahitaji ambayo yatakusaidia wewe katika kuishi vizuri, kumjua Mungu na kuishi vizuri na wengine. Ndiyo maana ya Mungu anachotupatia.
Chochote ambacho Mungu anakupatia, anakupatia kikusaidie moja, wewe kuishi vizuri, ili kupitia hicho umtukuze Mungu na watu wengine wanufaike, sio kujirundikia. Tulio wengi katika kutafuta mahitaji sasa imefika hatua mpaka unatumia nguvu nyingi kutafuta mahitaji mpaka kwa gharama za kuwadhulumu wengine. Hata na utume ambao Mungu amekuleta duniani kufanya, hufanyi. Ukiambiwa kwenda kusali kwenye jumuiya, hata kama ni saa moja, huendi. Eti uko busy, unataka kwenda kufungua biashara yako. Hata kuja kanisani kuja kusali Jumapili, hutaki kuja. Utachelewa kwenda kufanya shughuli zako. Hizo shughuli anayekupa nguvu ya kuzifanya ni Mungu huyo huyo. Siku akiamua hata shughuli zako utalala kitandani na hutazifanya. Yote haya tunayoyafanya yasitucheleweshe yakatuzuia sisi kufanya utume tuliopewa na Mungu, bali yatusaidie katika kutenda haya ambayo Mungu ametupa. La mwisho, Yesu anatuambia tupoze wagonjwa, tuhudumieni wagonjwa. Naposema kuhudumia wagonjwa simaanishi tu watu walio kwenye kada ya afya, hapana, wote, kila mmoja tumepewa utume huo, tuhudumie wagonjwa. Tunao magonjwa majumbani, tunao magonjwa hospitalini, hata ndugu wengine wagonjwa, tuwahudumie. Unapohudumia wagonjwa unawekeza, siku moja na utakuwa mgonjwa. Sasa kama unajifanya hutaki kuhudumia wagonjwa, siku ukiugua nani akuhudumie? Na kuna wengine, kuna wagonjwa ndugu zenu mmewatelekeza, mmewatelekeza kabisa. Ndugu yako fulani anaumwa, hata hujali, hata ukipigiwa simu hata hujibu. Mnasubiri wafe, mshone mpaka na sare kwenye mazishi, mtengeneze mpaka na tisheti, kuonekana kwamba mna umoja wa familia huko. Wanapougua hamyafanyi hayo. Tuhudumieni wagonjwa wetu, na sisi siku moja tutakuwa wagonjwa. Na kufanya hivyo tunawekeza. Tuombe Mungu atusaidie, ili basi kwa haya ambayo Yesu ametuelekeza tuyafanye, tuyafanye kiaminifu na kikamilifu, na atusaidie katika kumtafuta Yesu na kukua kiroho, hatimaye siku moja tuweze kufikia kwake. Tumsifu Yesu Kristo.
Usisahau kushare, kusubscribe na kulike.